Zangu madhe unirudishie, mimi sitaki kujua.
Ni sawa, nitakurudishia. Nitakurudishia. Nitakurudishia, wacha kulia, nitakurudishia. Maneno unaongea ndio inasababisha nikuwe na hiyo hasira.
Imagine sasa madam, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Imagine mamangu ndo huyo ananitesa hivyo. Hebu niambie ungefanyaje ingekuwa ni wewe?
Hajafanya vizuri ni kweli. Madhe hujafanya vizuri kabisa.
Imagine sasa ingekuwa ni wewe ungefanya.
Sijafanya vizuri, nakubali sijafanya vizuri, lakini kulingana venye ameniongelesha ndio imenifanya nikasirike.
Kwanza hiyo anasema
Just
Kunileta hapa.
huyo ati tunalala na yeye.
imagine mtoto wangu napata anazurura huku anakaa chokora. Sasa ingekuwa ni wewe ungefanyaje madam? Hebu niambie.
Mnajua wewe uko na mtoto?
Madhe. Mimi.
Eh.
Eh.
Madhe huyu si ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu.
Na mbona mtoto wake anakaa in that situation na ni mtu alikuwa anafanya kazi?
Imagine sasa mtoto wangu anakaa chokora hapa. Mtoto wangu anakaa chokora juu mnakula pesa zangu hapa.
Cheki tulia, tulia, mkae chini hapo.
Mnakula pesa zangu hapa na mna
Madhe unacheka usenye watoto wako wanapigana.
Wacha wauane, hata kama ni kuuana, wacha wauane, wauane, wacha wapigane, wapigane ngumi.
Hebu wacheni kupigana. Wacha kupigana, wacha kupigana na msichana wewe.
Wacha wapigane ngumi. Wacha wapigane ngumi.
pesa zangu hapa.
Kuja.
Wacha wapigane ngumi. Wachana na yeye Brayo, kaa hapo wewe. Mimi nimekuzaa, kaa hapo unisikilize.
Hapana, siwezi tulia kama nimekula pesa zangu.
Kaa hapo, kaa hapa, kaa hapo unisikilize.
Pesa zangu na yeye.
Mimi nimekuzaa.
Sasa ni pesa
Hapana,
Kaa hapo,
gani anasema?
siwezi tulia.
kaa hapo, kaa hapo.
Unless unirudishie pesa zangu
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Pesa gani?
Usiwacha kupigana na
Huyu huyu.
Hapo, wacha kupigana, kaa hapo.
yeye.
Huyu ni mwanaume atakugonga akuumize.
Unataka kumpiga?
Juu sasa ananirusha aje mimi?
Huyu ni mwanaume, kaa hapo na utulie.
Si anataka kumhaki yake.
Hapana, nirudishie
Tulia hapo.
Ati tumekula pesa zake.
pesa zangu.
Pesa mimi nimekuuliza ni pesa gani unaona kama tumekula na yeye?
Pesa nitakupea. Huyu hajakula pesa yako yoyote. Nitakurudishia pesa yako. Hata ukilia sasa utasaidika na nini?
Eh.
Si pesa nimekwambia nitakurudishia.
Usinishike hivyo tena hata kama unalia. Oe, utakosana sana.
Huyu hufai kumshika hivyo, ako na familia yake.
Mtoto wangu napata huku amekaa chokora, pesa zangu mmetumia zote, nitafanya aje kwa hii maisha? Hebu mniambie sasa.
Nitakurudishia pesa yako, nitakurudishia pesa yako, nitaenda ni apply loan nichukue kwa business na nikurudishie pesa yako, mtoto wako aendelee na maisha.
Nataka kujua lini sasa deadline.
Hata tukitoka hapa nita apply by 24 hours itakuwa imetoka na nikupee pesa yako.
Lini sasa pesa zangu zenye nitapata? Mimi nataka pesa zangu.
Nataka ati kunigonga.
Sasa ukigonga bwana ya wenyewe surely we madam,
Imagine hadi bibi yangu
Acha akupe juu sasa alikuja
hata
apate.
kunyemelea mali yangu yenye nimetafuta na hiyo shida yote.
unajua wewe akili yako inakuonyesha niko na urafiki na huyu, ukiniangalia umri yangu,
Mimi saizi hadi nikienda uulize bibi yangu. Tunakaa naye vizuri hadi akiona kitu kama hii ati kihappen hapa. Utashangaa sana hiyo ni nini.
Kijana kama huyu ni kama mdogo wako surely, nafanya nini naye mimi mama wa miaka mingi hivyo.
Mnakulana, mnalala na yeye kwa bedi moja.
Mimi siwezi kula madhe.
Nikikuuliza unaniambia amekuja kukasa bedi. Sasa aje?
Mimi niko na mrembo bana.
Hiyo nimeongea juu ya hasira.
Anakuja kukasa bed na ni mfanyikazi wa duka.
Hasira yenye nilikuwa nayo ndio imefanya niongee.
Hasira gani madhe? Hasira gani?
Ama unataka nilie ndio uamini niko na hasira wewe?
Hasira gani? Hakuna hasira hapo.
Kumaanisha hamna uhusiano. Unataka kusema
Hakuna
Hatuna uhusiano
uhusiano?
Hakuna
yoyote.
uhusiano na akiinsist
hasira.
Hata Mungu anajua, nainua mikono juu hivi, Mungu anajua sina uhusiano yoyote na huyu kijana, ni mdogo sana kwangu.
nafanya tu. Si ndio?
Huyu ni kama
Na kama ni
Na
yeye
mdogo na anasema ako na bibi, mbona alikuja kwa hiyo familia?
akiendelea kusema hivyo tunafanya hivyo sasa.
Alikuja kufanya
alikuja kufanya kazi, alikuja
Akiendelea
kazi kwa
kufanya
kusema vile
bedroom
kazi.
anasema tutafanya hivyo juu sasa tutashindia kitu moja nikikwambia hakuna kitu kama hiyo hapa.
kufanya.
Alikuja.
Kuna kitu mnaendeleza na madhe juu ingekuwa hakuna unge kuingia bedroom ya madhe.
Hakuna kitu tunaendeleza.
Mbona niliwapatanga hapo mlikuwa mnafanya?
Mimi kazi ni huko.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Ni kama vile tunakuanga kwa duka. Mi akaniita niende huko bedrooms nikamkazia hiyo bed yake. Sasa na mimi juu
Aje sasa kwani huku unaogopa na wewe ni bwana ya watu? Mbona ukiingia bedroom ya bibi za wenyewe hata
sasa mimi
Si yako kazi.
kama bwana yake juu sasa alifariki wewe ukapata hiyo chance ya kuingianga
sasa oka ama niko kazi.
Wewe nikuulize,
bedroom yake?
Hebu kwanza hadi
huko ulikuwa
In the name of wewe ni mfanyikazi,
usiniharibie tafadhali.
Ngoja,
Tafadhali
hapana.
ngoja,
kwanza.
Hapana.
ngoja, ngoja.
Hiyo madhe, hiyo ni
wewe huko.
Ngoja.
tabia mbaya madhe hata kama.
Usiniharibie kwanza mimi familia yangu, mimi tunaishi vizuri.
Simu yako iko wapi Brayo? Where is your phone?
Simu. Simu iko hapa tu lakini sasa simu ya nini sasa?
Nipatie simu yako. Nisaidie simu yako. Unajua mtashinda hapa mkibishana bishana. Madhe umesema una uhusiano. Madhe, una uhusiano na Brayo.
Sina uhusiano. Hapana, sina uhusiano na Brian.
Brayo ni mfanyikazi tu.
Ni mfanyikazi tu wa kawaida.
Mimi ni mfanyikazi tu.
Just like any other mfanyikazi.
Hiyo bedroom anasema aliingia, si ni
Ingekuwa mfanyikazi wa kawaida angeingia bedroom basi.
Huyu ati anataka kunigonga.
kama venye huko unaona huko alikuwa kazi madam.
Angeingia bedroom, hapana. Hapana.
Si alikuwa anaambiwa aoshe bedroom na si alikuwa anaosha.
Si ndio?
The same case
In fact huyu madhe,
Inategemea sasa mfanyikazi wa
applies to huyu.
in fact
duka afai aingie bedroom.
Sina mfanyikazi mwingine, mfanyikazi ni mmoja tu, ni
Sasa aje? Sasa akiingia bedroom na wewe kazi yako ni gani madhe?
unajua ni aje? Ni vile sasa unajua mimi hadi nikienda kazi kwa huyu madhe sikuwa na kazi kabisa, unaona? So hadi kazi ingine akiniambia kama hiyo hiyo anasema kuingia bedroom, siwezi kataa juu sasa nikikataa anifute.
na nimfute kazi.
Okay.
Utafanya aje?
Alafu
Na ni kazi gani yenye anakupea ya bedroom yake?
Ilikuwa tu hiyo once tu kukaza bed.
Kukaza nini kitanda?
Kitanda yake.
hiyo nani
Kitanda ilikuwa
Na mbona mlilala na yeye? Kitanda ilikuwa imefanya nini?
Hakuna kulala.
kitanda ilikuwa nini zimelegea.
zimeachilia hizi nani za huku Kando.
Kwa nini zimeachilia?
Ungetafuta mtu mwingine.
Sasa hadi nilikuwa hapo.
Nilikuwa nafanya renovation ya bedroom. Mimi nilikuwa na exchange hiyo kitanda. And hiyo time ya kuexchange kitanda ikagonga kona moja ikakuwa ile loose. Sasa mimi na heshima zangu nikamuita nifanyie nini? Anikazie hizo nut. Akikaza mimi nilikuwa nje. Nikamwambia ukimaliza aniite. The moment ameniita nikuje confirm ndio huyu anatoka kwa room yake. Akapata kama tunaongea akiniambia hebu tingiza uone kama iko sawa. Iko sawa. Mimi harakati ya kutingiza kitanda nikaona iko sawa.
Na ulikuwa unatingiza na ango gani?
Na mkono.
Ango ulikuwa umekaa aje? Unajua anaweza maybe alikupata.
Si nilikuwa nimesimama tu hivi hivi na huyu kijana ako pale.
Ukitingiza?
Huyu ni kijana ako na heshima zake.
Niko na heshima, mimi siwezi kula madhe kama huyu.
Ako na heshima zake. Mamake mzazi ni kama mimi tu.
Mi hadi bibi yangu hadi ni mrembo hadi kuliko huyu, acha nikwambie.
Walai.
Walai. So hadi sijui akisema anakula madhe, wa sijui zake zimeshika ama ni nini. Sasa hiyo ni kitu siwezi fanya.
Hiyo ni kukosa heshima kwa mzazi. Kuambia mzazi hivyo, hiyo ni kukosa heshima.
Si ukose heshima madhe, juu mimi naongea kitu yenye najua. Ni kitu niliwapatanga mkifanya.
Sasa unataka kumaanisha saa hii huyu sister, huyu ni kama msichana wangu na Brayo ni watume mahali waende wakae wajifungie, inamaanisha wamefanya kitu.
Mi niko na evidence juu najua hadi chatting kwa simu ziko.
Hebu fanya hivi, nipatie simu yako Madhe na Brian nisaidie simu yako.
Na simu yangu sasa nakupea aje sasa na
Mimi hii yangu siwezi peana.
Mnakataa na simu juu ya nini?
Hii ni yangu na iko na private contact zangu.
Mbona mkatae?
juu hakuna haja
Na mimi sikujui.
No one is taking your contacts from your phone.
nikupea simu yangu.
Mimi kitu nataka, unajua hapa nimewaambia muna cooperate. You're just going to cooperate.
Unajua mimi sikujui, nimekuona leo. How comes nikupee simu yangu? Simu saa hizi zimeharibika na wewe ni Gen Z.
Hii simu yangu kwanza iko na mambo mingi sana private.
Unashika simu ya mtu mara hiyo hiyo tu umetoa pesa kwa M-Pesa. Na sikuamini unaweza kuwa uko mkora kama huyu msichana wangu. Sitaki.
Unaita msichana wako mkora?
Manake amenileta hapa mimi kama mamake mzazi.
Imagine. Mtu mwenye hadi namtumianga pesa hadi za kukula.
Siwezi kukuamini, simu yangu siwezi kupea mimi.
Nisaidie simu yako Brayo. Isi hauna, uko na kitu unaficha?
Mambo yangu yani, mambo private.
Mambo no one is going to invade your privacy. No one is going to do that. All that I want to do is to go through your phone kidogo tu to check whether kuna any information yenye nitapata. At least you dem aridhike. Amesema yes, mko na uhusiano but hayuko sure. Uko sure?
Hapana.
Hayuko sure but ulishaimpata kwa bedroom, si ndio?
Yes.
Now give this phone kwa sababu hakuna kitu naficha, si ndio?
Sawa. Hakuna kitu iko.
Kuna kitu naficha?
Hakuna.
Then give me your phone.
Mupee, amini hakuna kitu tunaendeleza, lakini yangu sipeani.
Give me your phone. Sasa utasemaji hakuna kitu mnaendeleza, yako upeani na yeye yake anapeana.
Si simu ndio inapaswa simu
Sawa.
Tunafaa tuangalie
inapaswa
Tunaangalia zote.
zote ndo tujue.
kucooperate.
Bring your phone.
Si moja unaweza
Hapa hakuna kitu.
Kopa
anza nayo.
Hii simu kwanza.
hakuna, eka password, nieke password simu yako, nieke password. Nipatie simu yako Madhe, unatumia katululu na umekula pesa karibu milioni 2 ya huyu msichana.
Sasa simu kama hii kubwa siwezani nayo. Mimi si Gen Z, mimi ni analog.
So hii ndo ya kazi ama ni ya?
Hii ndio ya kazi na hii ndio simu yangu natumia. Hii si mambo na kazi, ndio iko na namba yangu, ndio iko na kila kitu. Hata nani akinipigia, hiyo ndio natumia. Iko na all information.
Unatumia gani?
Hata message ya miaka 10 ziko hapo zote.
Okay, thank you so much. Asante. Nisaidie yako na uniwekee password. Meka password. So, niwekee password tena, imezima. Unajua kitu hapa kiburi inaishanga after tumepata ukweli. Sawa? Madhi umesema hakuna kitu unaficha.
Hakuna.
Brayo at the same time umesema hakuna kitu unaficha.
Hakuna kitu hapo.
Now I have the earphones. Nitaenda kuangalia simu zenu in case I get any information. I'll let you know. Actually tunasoma na yeye hapa. Na first of all tunaanza na yeye huyu Madhi. Kwa sababu yeye ndo ako na nini? Ako na mambo yote. Uko na kiburi sana Madhi by the way.
Haina shida, anza nayo, lakini usiende kwa message zangu. Wewe ni mtoto mdogo sana kuangalia mambo ya mama yako mzazi.
Kuna mahali hufai kuenda hapo.
Hamwezi letwa kotini alafu uende uambie judge wewe ni mfupi sana.
Eti ni mdogo ama nini?
Sawa? You cannot do that. Nataka usonge hapa so that we can read the messages together. Madhe, umesave kijana wa kazi aje?
Nimemsave tu mfanyikazi.
Unaweza songea tu hapa.
Nimemsave mfanyikazi.
Mfanyikazi ndivyo umemsave. Okay. Na wewe Brayo umesave nani aje?
Madhe tu, ni madhe, si ndio?
Madhe. Umemsave Madhe. Okay. First of all, tunaenda kwa your messages. Your messages. Umesema umemsave kijana wa kazi. Alright.
Ni message unatafuta bado ama uko kwa M-Pesa?
Relax madam, relax. Siko kwa M-Pesa, you can see siko kwa M-Pesa.
Oh.
So, nataka uniambie the person that you have saved sweetheart na who is sweetheart? Kwa sababu kuna messages mko nazo wewe together na sweetheart, nataka pia uone. Sweetheart mumeambiana kuna first message ilitumwa leo asubuhi. Okay, acha let me retrieve it. Let me retrieve it. Okay, kuna conversation between sweetheart na wewe. Sweetheart ni nani?
Sweetheart ni kijana yangu mkubwa. Kwa nini unauliza hiyo swali na simu ni yangu?
Uko na brother mkubwa?
Ah, sina brother mkubwa mimi. Maybe ni Brayo mwenye anaita kijana mkubwa.
Madhe unasema
Mi kwetu hakuna kijana mkubwa.
Madhe uko na kijana mkubwa?
Kuna huyo kijana mwenye ako university wako wawili.
Na wewe unasema una brother mkubwa?
Simjui, simjui. Sijaimuona mimi.
Madhe,
Ni hasira ako nayo, aache hasira.
Simjui.
Si anajua hao wakubwa wake ndio nasomesha.
hapa sitaki tudanganyane. If you have a brother, tell me you have a brother.
Sina brother mimi, sina brother.
Huyo mwenye ako university ni kijana ama msichana?
Simjui. Mi simjui juu nasikia akisema kijana lakini simjui.
Mtoto wako mwenye ako university ni kijana ama ni msichana?
Mimi niko na watoto watatu, vijana wawili, msichana ni huyu peke yake. Na hata yeye mwenyewe, hata wewe mwenyewe ukikumbuka vizuri, tukianza nilikuambia pesa ya huyu nilitumia kuwasomesha hao wakubwa wawili wake. Na yeye mwenyewe akakubali. Sasa labda depression imempanda, hafikirii kama ako na.
Madam, kama unadanganya, unajua hapa umekuja kusaidiwa, si ndio?
Kwa nini anakataa
Huyo anadanganya.
Uko na brother ama una brother?
ndugu zake?
Sina brother mimi.
Labda ni depression, muelewe tu.
Huyo kwanza anaongea kitu hadi hajui huyu.
Najielewi, anaongea vitu
Masi.
Mi
Kulala na madhe.
anasahau.
najielewa juu sina brother, siwezi sema niko naye na sina.
So unajua sasa sijui katikati ya wewe na wewe nani anadanganya. Uko na mtoto wa kijana ako university ama huna?
Ingekuwa anadanganya, we ni kama mtoto wangu. Ukikumbuka from the word go nilikuambia huyu aliniuza pesa yake nisomesha nini.
Okay, sawa. Umesema sawa. Umesema una kijana, uko na kijana anaitwa ndio umemsave sweetheart.
Niko naye.
Unamsave sweetheart eh? Haya. Nataka conversation yako na kijana na uache kucheka madhe.
Si cheki, unajua ni furaha tu niko nayo. Nikikuwa na hasira unaniambia niko na kiburi.
Unafurahia nini?
Sasa unataka nikae aje?
Haya. Message between wewe na sweetheart. Na madhe ukaniambia hujui kizungu. Na conversation zako hapa naona mostly umeandika na kizungu.
Si ni venye saa zingine kizungu inakuja tunasoma tu kwa Citizen hivyo.
Acha nisome, acha nisome, acha nisome messages.
Sasa utasoma aje message zangu hewani?
Nyamaza madhe. So this message ya leo asubuhi between you and sweetheart. Good morning mama. Ukasema good morning too. Akakutext tena. I hope you had a beautiful night. Unaendeleaje? Ukasema sambamba sana, tunapatana leo. Ukaeka emoji hii.
Emoji ni nini sielewi.
Ukaeka emoji hii hata inaoneshana dot dot. Unajua hii haioneshagi emoji but inaoneshana iko na dot dot kumaanisha ulieka emoji.
Oh.
Akakuuliza, ukamuuliza leo tunapatana, akakuuliza naweza kuwa nimeshikana lakini tutapatana jioni. Tena the next message ukamuuliza, was it in yake? Ukamuuliza aje, nilidhani tulikuwa tumepanga tutapatana leo jioni, lakini inaonekana uko na mipango zingine. Akakutext akakwambia ukumbuki tunarudisha watoto shule, lazima wife atake kujua naenda wapi. Na unakubali vizuri eh?
Sinakubali juu umesoma hapo.
Okay, tuendelee. Inaonekana mna having a lot of conversation na huyu. Akakwambia lazima wife atake kujua kwenye anafanya nini, anaenda.
Anapeleka watoto.
Ukamwambia sawa, in case ukimaliza nitafute. Conversation imeishia hapo. But it seems like nataka hii namba uniambie kama unaijua. Sawa?
Ni namba sasa, namba ukitoa.
Sio wewe, naambia huyu msichana. But before we go to that, let me go to Brayo's phone. Nifungulie tena simu yako. Umesave huyu Madhi?
Madhe.
Haya. Madhi, cha tu search Madhi. Hakuna Madhi hapa. Acha tuende kwa sweetheart. Sweetie, inatoka sweetie, sio sweetheart. Sweetie ni nani?
Huyo ni manzi yangu.
Manzi yako umemsave sweetie. Okay, sawa. Conversation between Mnabebanga watu ujinga. Conversation between Sweetie, who is your wife, na wewe.
Eh,
Haya. Good morning, ma'am.
ndio sasa
Ngoja, good morning, ma'am. Haja kureplya. Tena umemuuliza kuna stock inaingia leo. Haja kureplya. Ukatuma tena another text message, akakosa kureply. Huku niko kwa nini? Huku niko kwa SMS. Sijaingia hata WhatsApp, hata sijui kama mko na WhatsApp. Kwa SMS ukamwambia mbona umeninyamazia? Is there something wrong?
ndio tulikuwa tunaelewana kidogo.
Ngoja, ngoja na bibi yako. Is there something wrong? Aya. Stock wewe na demu yako mko na stock inaingia?
Kuna mahali anafanya kazi.
Haya. Stock inaingia leo, akureply. Is there something wrong? Akasema umefanya vibaya, wakati nilikuambia utoke asubuhi haukutoka. Msichana atajua ukweli na akijua utapoteza kazi.
Si ndio hiyo kazi alikuwa aniambia yeye huko.
Bibi yako alikuwa na kazi gani?
Bibi yangu. Sasa si hiyo anafanya huko, alikuwa ameniambia sijui ati nimtolee stock ya kazi yake hapo
Aha.
kwa store. Sasa na mimi nikachelewa, so ikabidi nimechorea tu hiyo message.
Bibi yako ako na kazi?
Eh,
Madam, si unasikia hapo unadanganya.
Amekuandika kazi? Ngoja. Amekuandika kazi? Hapa Brayo.
hapana.
Sweetie, it's your wife.
Eh,
Nataka kuangalia namba ya this woman, this mama. Hebu shika, eka password. Unajua namba ya mama yako? Unajua Ofed? Sasa leo kina waramba leo.
Na si unisaidie na simu yangu basi.
Wachana nayo.
Hai.
Nataka uniambie hii namba, acha tuview hii namba. Uniambie kama unaijua ama uijui, sawa? Ndio hiyo, shika angalia.
hiyo ni ya bibi yangu hiyo.
Hii naijua. Naijua.
Unajua namba hufanana sometimes, yaani unapata namba moja ndio inatoa namba hizo hizo mbili.
Hii ni ya madhe. Hii namba ni ya
So hii namba ni ya bibi yako?
Eh, hiyo ni ya bibi yangu hiyo.
Sawa. Acha nifanye hivi. Acha nipige hii namba ya bibi yako. Kidogo, simu yako iko na credit?
Hapana.
Okay. I think hii iko na credit iko hapa.
Eh,
Okay, let me use this one to call your wife. So umesema umemsave huyu sweetie ni wife. Okay.
hiyo ni bibi yangu.
Acha tumpigie hata tumsalimie at least kidogo, si ndio? Mwambie uko kazi bado. Nipige na line gani?
Hiyo.
This one.
Eh.
Acha tusalimie hata bibi yake kidogo huku kwa nini kwa mtandao.
Ah, si hiyo, umepiga gani?
Wewe kwani umepiga namba gani?
Nyamaza. Hii imeseviwaje?
sweetheart.
Sweetheart, sweetie. Madam sweetie.
Sasa si unajua juu wote nawapenda.
Bibi yako sweetie. Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani?
Eh, hii ni ya madhe.
Hii ni yako?
Eh, simu yangu simu.
Ndio inalia?
Eh, ndio inalia.
Na ndio hii tumepiga?
Eh, na siwache nikate kwanza.
Sawa.
Eh, nikate.
So, sweetheart sweetie ndo bibi yako, ndo mumeulizana story ya stock.
So, so unajua
Na simu yenye nimepiga ndo hii inachukuliwa hapa ya madhe.
Ya madhe hapa.
Conversation yako na sweetheart na ya madhe zinafanana. Niambie, mulianza kukulana nini na madhe?
mi hadi haya hakuna kukulana. Ni kumsave tu juu yani vile amenitoa mbali juu time nikitafuta kazi nilikuwa pabaya yani sana yani. So hiyo kunipea kazi hadi nikamsave hivyo tu. So hivyo tu juu hata na
Nataka tuendelee na conversations. Nataka tuendelee na conversations. Ndo at least tumeona mko na conversation wewe na madhe.
hakuna vile huwezi save mtu mtu.
Ni sawa, acha tu nisome hii ya sweetie, si ndio? Tuendelee kusoma. Aha, nilikuwa hapo kwa msichana. I think hata umedelete some messages huku.
Hai.
Alafu naona pia mmefanya transactions za pesa.
Si ni mshahara namlipanga?
Si ni mshahara sasa unajua.
Ni za mshahara?
Eh, ni mshahara ila namlipanga.
Okay. Madhe, umemwambia msichana akijua atavutwa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Ni nini mmekuwa mkimangana wewe na huyu kijana na
Hakuna
Hapana.
mnakataa live on
kumangana.
Na
camera?
Mi niko kazi.
wanakataa juu kuna evidence.
Mi niko kazi yangu na siwezi kataa kufanya kazi ati juu ya huyu.
Live on camera. Na mbona unadanganya na ati hiyo namba umesave sweetie, umesave madhe sweetie?
Si nimekuambia tu juu ya hiyo tu vile huyu madhe amenifanyia yani.
Ndio maana umemsave sweetie.
Sweet tu yani.
Sikia, na alikuwa anasema sweetie ni bibi yake sasa na ni madhe amesave hivyo.
Si hadi bibi yangu nimemsave hivyo tu.
So unawasave wote sweetie, madhe na nani na bibi yako.
Eh, juu
Aje sasa.
Kwa nini?
sasa sijui si nimekuelezea tu yani kuna kitu unaweza fanyiwa na mtu kitu poa yani hadi
So ukifanyiwa kitu poa unamsave sweetie juu umefanyiwa kitu poa.
Juu ya venye amekusaidia.
ukiangalia kuna mademu hapa hadi wenye niko na bibi, yes.
Mnasaidiananga wewe na
Eh,
Kivipi?
madhe?
Si nimemuandika kazi, namsaidia na mshahara, analisha familia.
Kivipi sasa?
si ndio?
Na mbona wewe umemsave mfanyikazi hujamsave sweetie?
Mi hadi ukiangalia contacts zangu hapa
Mbona yeye asave hivyo?
Mumekuwa in a relationship for how long?
nimesave watu, hakuna relationship hapo.
Hatujakuwa.
Mi niko na bibi. Hata
Evidence is here. Why are you denying?
Kuna evidence.
Why are you denying? Brayo, tuache kubeba na ujinga hapa. Madhe, uache kutubeba ujinga.
Wakubali tu yaishe.
Tunaona messages, kila mtu amesikia messages between you, mnaongea mambo ya stock, mmeongea mambo ya msichana akijua utavutwa kazi. Eh? Mnataka kumeet at the same time na mnafanya kazi mahali kumoja.
sasa unajua juu saa zingine pesa yani.
Si tuna meet nimuelezee venye kazi inapaswa kuendelea.
Na bibi yake akijua juu anarudisha watoto shule. Hapo kwa bibi yake. Ehe.
So unajua
Unajua masaa tuna meet ni ile si ya kazi, siku hapo off.
Sawa. Brayo, wewe ni mtu mwerevu, ndio umeona tumepata evidence kwa simu yako.
eh.
Huyu madhe ni kisirani, huyu hata anakataa anasema ako na watoto sijui. Umesema uko na mtoto wa sweet sweetheart.
Ameongezea watoto.
Uko na watoto tena umeandika sweetheart. Mbona mnatubeba ujinga?
So unajua
Atasave aje mtoto wake sweetheart na ni mtoto wake?
Juu nampenda.
so unajua kazi ni kazi yani.
Na same number tunapiga hapa ya sweetie ndio hii inaingia hapo yenye umesave huyo kijana hapo sweetheart.
Eh, so unajua ukiongezewa mshahara ufanye kazi ingine si unafanya.
Sasa sijui tuwaelezee aje juu hii kitu mumeifanya kama ni ukweli.
Ehe.
Sasa tutawaelezea aje juu hii kitu mumeifanya ni kama ni ukweli.
Kwani iko nini?
Huyu msichana ndo ako na shida si mimi. Unajua si mimi.
Sasa unajua swali yangu ni ako na shida na pesa yake ama ako na shida na uhusiano yangu na Brayo?
Eh,
Oh, so mko na uhusiano na Brayo.
Mimi nataka anijibu. Wewe uko na shida na sawa, kama ako na shida na
Mi niko na shida na pesa zangu.
hakuna pesa
pesa yake.
So una
zangu nakula. Mi tu ni kukula tu yani hakuna
Kukula nini Brayo? Kukula nini? Hebu niambie kukula nini? Madhe niambie Brayo anasema nini?
Unajua shida yenu nyinyi ni majenzi.
Hii ni story gani Brayo anasema?
Si anasema wewe shida yako ni pesa.
Anasema kukula,
Pesa yako
mimi hakuna mimi tuko
kukula nini? Nataka kujua kukula
itakulipwa.
kazi na madhe tu yani.
nini?
Na tunafanya mambo yetu yani,
Acha kushinda ukitubeba ujinga Brayo.
Hiyo ni kutubeba wana juu.
mambo yetu yani na pesa zake ni tofauti sana.
Mshapatikana na bado mna deny. Why are you doing that?
Kumbali tu yaishe Brayo.
Lakini sasa pesa zake tunakula aje yani juu. Unajua kuwa pamoja na mamake si kumaanisha tunakula pesa zake.
So mko pamoja lakini mnajakula pesa zake.
Hakuli pesa yake.
Eh, pesa zake hatukuli.
Basi kama hamjakula, nionyeshe mahali pesa zangu
Oh.
Huyu anapaswa kudemand pesa yake
ziliingia.
Si ndio?
mahali niko.
Madhe,
Si mahali kuna Brayo.
Lakini si mimi.
nikuulize.
This is third party of this case.
Aha, third party, acha niulize swali.
Yeah.
Huyu kijana si wa umri wako.
Si wa umri yangu. Lakini inaitwa Gen Z.
Really? What? So, aha.
Kuna msemo inasemanga ukienda na watu wazee unazeeka, lakini ukienda nao wadogo unakuwa young.
Aha.
Hata ukiniangalia si unaona niko shining and very young.
So, naona uko shining. So wewe ndio umekuwa ukigonga huyu hii mali ya huyu madhe, si ndio?
Alafu
Sasa unajua hiyo
Na unacheka madhe
Yeye ndo
nayo.
very
alitake hiyo opportunity eh?
si sasa sijui nikwambie nini.
Si ndio juu sasa pesa nayo madhe ananifanyia
na mnasema hivyo shamelessly
Kwa hivyo ushakumbali. Kwa hivyo
ananilipa
mbele ya huyu
ushakumbali.
vizuri eh.
msichana.
Pesa yako mi pesa yako ni tofauti sana na mi na madhe kukulana.
Ushakumbali unakaa na madhe na uhusiano yenu.
Eh, mahusiano yetu na pesa zako tofauti. Mi madhe ananilipa pesa vizuri, tunamalizia huko hivyo tu.
Anakusetia. Aha. Okay.
Lakini huyu pesa zake sijui hiyo saa sijui atauliza nani.
Mi nitamlipa pesa yake, lakini
Si ndio?
Umeamua kuenda na Gen Z madhe.
ni Gen Z. Tunaanguka nayo, kwani iko shida?
Hata msichana wako usikia aibu mbele ya msichana wako.
Imagine anasema hivyo hizo story.
Sasa kama anasema aliona, sasa aibu ni ya nini? Si yeye mwenyewe ametaka tuanike.
Na tumeona evidence.
Siweje tuanike tu, haina shida, ni kuanguka nayo, si wanasema hivyo?
Eh, lakini bibi yangu asione hii. Eh, tutafadhali yani.
What do you mean bibi yako asione hii?
Sijui akiona hiyo si unaona itakuwa imeisha hivyo.
Na mbona ulikuwa una deny hapa mbele ya Ina?
Mbona ukafanya?
Mbona ukakubali huyu madhe na si wa umri wako? Na unasikia mambo zenye amefanyia huyu msichana.
Sasa sijua
Si anataka pesa, ako na shida na
Kwani wewe huna huruma
sinataka pesa
pesa.
kama mtu?
alafu sasa nataka kazi pia. Sasa lakini nikikataa kufanya hivyo nitaenda wapi?
Na sina kazi.
Juu sasa hauna kazi unyemelee pesa ya watu. Na ukae kwa mboma za watu, si ndio?
Hakuna pesa yako tumekula. Mi tuko kwa mahusiano na madhe tu. We hadi sijui unaongea nini kwanza. Eh, hivyo tu. Mimi na mamako just that. We na pesa zako sijui.
Wewe uko kando, pesa yako nitakulipa, achana na mambo ya Brayo.
Sijui.
Uko na shida ingine, pesa nitakulipa, mtoleshe M-Pesa statement, hizo bank statement ulete, nimlipie tu mahali kama hapa tu tena juu sasa naona tunashindia kitu haisaidia.
Lini?
Akiingilia mahusiano yangu na Brayo atapata hakuna kitu itamsaidia, lakini pesa yake nimekubali, nitamlipa.
Umeridhika madam?
Kama atarudisha pesa niko sawa.
Uhusiano uko sawa, aendelee na uhusiano yake na Brayo.
Aendelee na mahusiano yake lakini pesa yangu mimi anirudishie. Mimi hata nitoke kwake, sikai kwake juu sasa hiyo ni aibu hata kwa majirani, hiyo itakuwa aibu kubwa sana. Kama atarudisha pesa ni sawa.
Yeah, pesa nitarudisha. Pesa nitarudisha.
Na sasa madhi kama ungepeleka, unajua hata amefanya vizuri hajakupeleka police station, ungeshikwa ungefanya nini?
Ningeshikwa na niongane na pesa yenye niko nayo na nitoke.
Okay.
Eh.
Sawa. So, mimi hata nimeshindwa kuendeleza hii kesi. What I'll do, I'll just leave you to solve this as a family. But in case of anything, Mercy, you'll come and tell me.
Yes.
Na tutafuatilia hiyo M-Pesa statements, everything that you sent to your mother. Kama umesema utarudisha, utarudisha.
Nitarudisha.
Hiyo nayo tutafuatilia.
Eh.
Sawa?
Eh, nitarudisha.
So guys, stay tuned na mbarikiwe sana.